Maplayer wakiwa hawamtaki kocha, kuna vitu, kuna tabia wanafanya, lakini tabia za saizi za maplayer wengi wa Yanga sio hata za kufanya kwamba hatumtaki kocha. Yaani wengi viwango vyao viko chini. Sasa maana ya kocha, kocha ni mtu ambaye anatakiwa kuimprove viwango vya wachezaji.
Sahihi.
Sasa Romain Folz maana yake yeye ameshindwa kuimprove viwango vya wachezaji.
kuimprove viwango vya
Sio wengi sana, wengi sana pale wamedrop viwango, wengi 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 wengi. Ukimwangalia Pacome, Pacome sio kosa ile goli kosa juzi. Pacome yule ambaye sisi tunamjua.
Goli la juzi.
Goli la juzi dakika za nyongeza, dakika ya mwisho.
Goli la Dumbia nalo.
Pacome pale Akuacha. Dumbia anakanyaga mpira unarudi nyuma. Sio kawaida. Sasa hiyo ni kazi ya kocha hiyo, kuimprove confidence na viwango vya nini?
Vya wachezaji.
Maana Roman sasa ameshindwa. Inawezekana kwa sababu ni mdogo, hata ile superiority ya kama mimi ni kocha wenu inakuwepo kwenye uwanja wa mazoezi haipo. Yaani ndio sasa wewe mfano labda kutoka Pacome labda karibu kazidi miaka 3 tu labda 2 au 5 tu, anamchukulia poa na nini. Though sio professional, lakini yawezekana pia Romain Folz ni kocha ambaye hawezi kuishi na wachezaji vizuri. Unajua sifa nyingine ya makocha wakubwa, mfano yule Zidane kipindi kwa Madrid. Sio kama alikuwa kocha mkali sana yule.
Kuna namna unaongea na wachezaji wako.
Yule alikuwa ni kocha wa kawaida mwenye kikosi kikali sana. Kwa hiyo kile kikosi kikali sana kile utafuta namna ya kuishi nacho vizuri. Kila mechi wakiingia wanakuwa wanapambana kwa ajili yao na kwa ajili ya kocha wao.
Yako wewe mwalimu.
Hata sasa hizi wachezaji wa Yanga wakiingia wanapambana kwa ajili yao tu.
Huyu mwingine anapambana aitwa Ivory Coast, huyu mwingine aitwa Chadi. Yaani kila mtu ana cha kwake yani.
Sio kwa sababu ya kocha, yani kocha inabidi uwepo rafiki mwenye mipaka kwa wachezaji wako, ili kuna muda asema, jamani, hii game ishakuwa ngumu, naombeni mkanisaidie na mimi uwanjani. Maplayer watapambana, unaona kabisa una juhudi binafsi, lakini Yanga ya juzi iliyofungwa 1-0.